Akirudi Young Africans finished, Faisal ameisha, ndo amekwisha, hatutaona tena Faisal akaibuka tena.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Imeibuka hizi za Faisal Salum Feitoto kwamba mkataba wake amegoma kuweza kuongeza pale katika kikosi cha Azam FC. Ameimbwa kwamba pengine atarejea mpaka Ali Shabani kama anasema wewe mwana Yanga ambaye uli unfollow Feitoto basi ni muda sahihi kuweza kumfollow. Wengine wanasema pengine anapaswa kuweza kwenda kwa mitaa ya Msimbazi kule. Vipi ile?
Yanga wanapenda propaganda sana, bado hawaja close mazungumzo na bado hawajawa na mazungumzo yale ya ukaribu, ingawa wanasalimiana na nini, wanakutana. Kweli Yanga wanamtaka Faisal Salum Feitoto kwa sababu Yanga wanaamini Faisal ndio muhimili mkubwa katika upande wa wachezaji wa kizao ambao wanaweza wakaenda wakakuofa magoli mengi wakafunga, lakini pia wakaipush timu pale ambapo inapoteza matokeo au kujiamini, akairudisha mchezoni. Faisal hiyo kazi anaiweza. Lakini mwisho wa siku Faisal aliondoka kwa kejeli pale, alisema hawezi kurudi paka aondoke Engineer Hersi ambaye ndo rais wa klabu ya Yanga. Lakini hapo juzi anaulizwa kwenye ile Azam Media Day, anasema yeye na Engineer Hersi kwa sasa wako sawa, which is good. Yani haitakiwi bifu katika masuala ya mpira wala haitakiwi kuwekeana kinyongo katika masuala ya mpira. Kwa hiyo kama wale wamesha play fair, wameshakuwa positive, ni kitu kikubwa sana. Lakini inakuja issue kwamba je, Faisal yuko willing kurudi Young Africans? Kwa level Faisal aliofikia, kiwango chake kilivyo bora, Faisal anahitaji kwenda mbali zaidi. He need to go far. Yani kama atatoka hapa labda aende nje sasa. Kama sio nje labda akacheze Simba. Wanasema mchezaji mkubwa lazima aguse hizi timu zote mbili. Huwezi kutoka timu yako ya zamani, timu yako mama, ukarudi huko huko wakati ushakuwa mkubwa. Nenda kaonyeshe vitu vingine upande mwingine ili pengine ukatengeneze jina lako jipya. Inawezekana jina lako limefika pale, lakini pengine ukifika pale Simba jina lake linaweza kaimbwa maradufu, kwa sababu Simba wanatengeneza kikosi. Nimesikia Mo alikuwa anamtaka dirisha kubwa, Azam akambania kwa sababu alikuwa na michuano ya kimataifa na wakaona ndio mchezaji pekee ambaye anaweza akawasupport na akapambana kwa ajili ya Azam FC. Lakini wamedunda kwenye kimataifa na Faisal hana raha kuendelea kucheza zaidi ya Azam. Kuna ofa Azam alikuwa anampelekea mezani wamsainishe mkataba mkubwa. Faisal amwambia anataka milioni 70 kwa mwezi.
Milioni?
Milioni 70 kwa mwezi. Nakupa hiyo. Yes, milioni 70 kwa mwezi ukipiga inawezekana Faisal ndo kama itatokea Azam atambakisha kwa milioni 70 kwa mwezi, ndo atakuwa most paid. Yani sio local player. Yani hadi wachezaji wa kigeni hakuna atakayemfikia Faisal kwa kulipwa mkwanja mrefu namna hiyo kama mshahara.
Kuna anayemgusa
So sidhani kama Azam watariski kutoa mzigo mrefu, kwa maana kwa miezi 10 tu mwamba anachukua milioni 100 ngapi hapo?
milioni 700.
Anaenda kugonga bilioni na kitu huko. So ni kitu ambacho Azam hawezi akakifanya, sidhani kama atakifanya. Sasa angalia Simba pale wanamtaka. Simba wanataka watoe hela nyingi sana kwa ajili ya kumchukua Faisal, kwa sababu wanaamini kwamba bado wanajenga kikosi. Na mimi namshauri Faisal aende Simba. Yes.
Kwa nini?
Asiende Yanga. Yanga watagawana vipindi. Yaani Faisal ataenda Yanga, watakuwa wanapishana. Mara anatoka yeye anaingia Azizi, mara anaingia yeye Azizi anatoka, mara anatoka yeye anaingia Chama, mara Chama anatoka anaingia yeye, mara anatoka Max anaingia yeye, mara Max anaingia yeye anatoka. Kwa hiyo yani watakuwa wanabadilisha badilishana. Yaani ufalme huwezi kutengeneza.
Kuna muda atahitajika kukaa benchi.
Yes, kuna muda sasa atakaa benchi. Kuna siku tu atakaa benchi. Kwa hiyo lazima akaongeze zaidi ubunifu, akawe bora zaidi ya wengine ili aweze kucheza. Na huwezi ukawa na silaha kama Faisal ukataka kuiweka benchi, lakini kwa sababu Yanga na mastaa wengi na wachezaji wengi wana negotiate mikataba kwamba mimi ili nibaki kwenye kikosi chako lazima niwe na priority ya kuanza kikosi cha kwanza. Kwa hiyo sasa unaweza ukapata shida, kocha anaweza akapata shida sana, lakini pia hata Faisal mwenyewe hata maintain ile jina lake. Lakini akaenda Simba akaclick, ina maana tayari anachukua nafasi. Kuna mawinga anazubaa zubaa pale. Yeye na Yancha leo huwa mmoja anatoka pembeni, mmoja anacheza kama namba 10. Wewe uone hiyo timu itakuwa vipi? Uone kwamba mwamba anaweza Faisal anaenda kuimba upya? Uone kwamba Faisal anaenda kutengeneza ufalme wake pale Simba? Uone kwamba Faisal anaenda ku cross border, kwamba uone anaenda kupevu njia zake zingine za kwenda nje kimataifa. Na miongoni mwa timu ambazo zinakupa garantia kwenda kucheza sehemu yoyote kama utakuwa unahitajika ni Simba. Simba leo hii mchezaji yoyote akitakiwa, hata sasa hivi wako tayari kumwachia. Nenda Yanga. Yanga mchezaji si ya wakiwa wanamhitaji hawakuachii. Juzi tu hapa alikuwa anahitajika Clement Mzize bilioni 1.9 na Wydad Casablanca. Yanga wamekataa. Hataki aende. Wewe unafikiria mchezaji hataki hizo pesa? Anataka, lakini Yanga wamegoma, wana mpango na mchezaji.
Faisal ameondoka Yanga kwa mbinde kweli kweli pale mpaka Rais Samia Suluhu Hassan ndio ameongea, ndio Yanga akamwachia. Leo unasahau unataka kurudi sehemu ambako mikataba inafunga. Yaani ukitaka kutoka lazima mkae chini muongee, mbageni kweli kweli. Lakini ukiwa Simba, mimi nataka niende zangu Belgiji, well and good, off you go. Nataka niende Ufaransa, unaruhusiwa. Nataka kwenda sijui Raja, unaenda. Sasa why usiende huko ambako unapata huo urahisi, watu wanakusikiliza, mikataba ya watu iko wazi. Mimi naona Faisal akienda Simba anaenda kuwa mtu mwingine kabisa.
Pengine hichi ambacho anakionyesha akiwa Azam, lakini pia alichokionyesha akiwa katika kikosi cha Yanga Afrika miaka kadhaa ambayo imepita ndicho ambacho Simba wanakihitaji.
Yes, hakuna mchezaji kama Faisal kwa pale Simba mpaka sasa. Wengi wanajitafuta na Faisal ameenda kupambana na Azam FC hadi kuifikisha nafasi ya pili, kitu ambacho nafasi ya pili Azam walikuwa wanasikilizia kwenye bomba ni muda mrefu tangu 2016, 16, 17 Azam walikuwa wanatamba huko kwenye nafasi ya pili, walimtoaga Simba huko, lakini wamekuja majuzi tu Faisal ameingia pale, timu inakuwa imebanwa kweli kweli, haipati matokeo. Lakini still bado Faisal alikuwa anapambana yeye mwenyewe, yeye kama yeye anapeleka, na pia anaenda anatoa assist. Faisal msimu uliopita alifunga jumla ya goli takriban 19 huku akitoa assist 8, wakati Azizi akitoa assist 9 pamoja na goli 21. Mpaka mechi ya mwisho wanacheza dhidi ya Geita Gold, Faisal anasikilizwa kule afunge kule Aziz Ki. Azizi akawa anatengenezewa tu dhidi ya Tabora United, Aziz Ki akapiga hat-trick, Faisal kule akafunga, lakini mwisho wa siku hajafikia idadi ambayo ilikuwa inatakiwa. Kwa hiyo Azizi anaenda kuwa MVP, anaenda kuwa top scorer, lakini alipewa joto kweli kweli na Faisal Salum Feitoto ambaye Fei anacheza Azam FC, ambaye wachezaji wenye majina wanajulikana wachache sana. Jibril Sillah pamoja na Kipre Junior. Kule Young Africans kuna Khalidi, kuna Mudathiri, kila mmoja ana uwezo wa kumtengenezea Azizi afunge. Kuna Pacome Zouzoua, kuna Max Nzengeli pia. Hao wote hao kina Clement Mzize wana quality bora na wana hype ya mashabiki. Kwa hiyo mchezaji kama Faisal anaenda kuwika ndani ya Azam FC ambayo haina mashabiki wengi, lakini pia bado haijawa na wachezaji wengi ambao wanaweza kutengeneza nafasi nyingi. Ukiachana na Kipre Junior ambaye alitengeneza assist nyingi, still bado timu ilikuwa haina ule ubora wa kusema labda Faisal ahudumiwe zaidi pasavyo. Kwa asilimia kubwa alikuwa anajihudumia mwenyewe na bado alikuwa anawatia pressure. So to me Faisal one of the best player we have in this country, na bado ana safari ndefu ya kwenda kuonyesha makubwa zaidi nje ya nchi. Mimi nashangaa watu wanaomsimamia Faisal. Faisal hapaswi kucheza sasa hivi Simba na Yanga. Basi tu kwa sababu ndio hivyo, wachezaji wengi wa kibongo wanatamani kuendelea kubaki hapa na sifa za hapa na pale. Sifa za nini? Faisal leo akienda La Liga anacheza. Kuna baadhi ya timu pale La Liga Spain, Faisal anacheza kabisa. Yule Faisal akienda Bundesliga kwa namna ambavyo alivyo, nginja nginja lile. Sasa Jamal Musiala anacheza Bundesliga Bayern Munich. We Faisal anashindwa kucheza vipi? Faisal ni mgumu kweli kweli, ana uwezo wa kufanya chochote. Faisal anaweza akaenda kucheza ligi ya Ufaransa vizuri tu. Ma Brentford ya ligi ya Uingereza, Faisal anacheza. Hizi timu ambazo ukiachana below zile za below 5, zile timu tano bora kule, ukiachana Chelsea, Manchester City, Arsenal, Man U, Tottenham Hotspur, njoo huku kuanzia nafasi ya 7 kwenda chini, Faisal anacheza.
Anakichafua vizuri.
Bournemouth, Chelsea anacheza. Yule hata Chelsea akienda anaweza akakiwasha. Ha?
Friji bovu sasa.
Mimi nakwambia hiyo.
Ile friji inahitaji kutengenezwa sasa.
Yani Faisal hata akienda Chelsea akazingatia mazoezi, akala vizuri, akazingatia, akakaa tu kwanza kwa mazoezi zaidi ya miezi miwili au mitatu, kujengwa tu physique, fitness yake, vyakula na akapata muda mzuri wa kupumzika na kujifunza kwa wengine. Faisal anacheza brother. Ni kwamba tu kwa sababu yuko kwetu hatukubali ubora alionao, lakini Faisal anacheza. Sasa wewe jamaa anaitwa Nicholas Jackson yule wa Senegal, eti anacheza pale Chelsea, anarukaruka pale. Lakini kuna watu wako hapa mjini na wana uwezo mkubwa wa kubonda kweli kweli, ni kwa sababu tu wako Tanzania. Lakini Faisal hizi za kucheza hapa nyumbani tu mimi naona sio sawa. Sijui kwenda Simba, sijui kwenda Yanga. Kwa uwezo alionao Faisal Salum anahitaji kwenda zaidi, he deserve more. Yani hastahili kucheza tena hapa nyumbani. Sasa unaenda kucheza Yanga ili mkashindanie nini? Unaenda kucheza Simba ili ukashindanie nini? Mshahara wako hauzidi milioni 30 kwa mwezi. Unaenda kucheza Manchester, unaenda kucheza La Liga labda huko ligi za wenzetu. Unakula mshahara huko kwa mwezi zaidi ya milioni 300, milioni 400 kwa mwezi. Alafu unataka kuniambia sijui nini? Yaani unaenda kula mshahara kule ambao ungekusanya ungekaa hapa mwaka mzima upate, unaenda kupata huko nje. Then unafanya nini tena hapa? Kwa sababu ni kwamba labda inawezekana mawakala Agents hawapo au mchezaji mwenyewe yeye mwenyewe hana hiyo willing ya kwenda kucheza nje. To me sioni Faisal kuendelea kubaki hapa. Kama itatokea Sibeta akacheze Simba, ambayo Simba anaweza akampa hiyo platform na ikamwachia akaenda kucheza popote. Simba hawana hiyo guarantee. Yanga nasikia wameweka hadi kipengele, Faisal akitaka kwenda sehemu nyingine lazima Yanga wapate bilioni 1. Ni ushamba huo.
Wanufaike na mchezaji.
Huo. Yaani hapa hapa Bongo, yaani mchezaji atoke hapa Bongo aende klabu nyingine ili aende yani amewekewa limit asiende Simba. Yaani Yanga ameweka kile kipengele ili Faisal asiende Simba. Mambo ya wapi? Alafu unarudi tena kwenye hiyo klabu ambayo imekuwekea vipengele vigumu kwamba wewe ukitaka kwenda sehemu fulani uende mpaka wao wanufaike. Wanufaike na wewe vipi mzee? Walikuzaa wewe? Walikuzaa?
Wamemkuza?
Wamemkuza vipi? Mchezaji ameonyesha talent yake. Mbona ametoka pale ameenda kuwasha moto wa Azam FC? Kuna mtu alienda kumbeba pale Azam FC?
Hapana.
Kuna mtu ambaye alienda kumpetipeti pale Azam FC? Si mchezaji mwenyewe alienda kuonyesha ubora wake. So to me lazima tuangalie mikataba, lazima mchezaji aangalie future yake. Wapi nikienda napata platform ya kuachiwa huru kwenda kucheza sehemu zingine. Sijui naelewa vizuri. Haya mambo yatamsaidia sana na naamini hii clip itamfikia. Sio muda wake sahihi kucheza hapa nyumbani. Kama itatokea akirudi Yanga ameshuka. Yaani akirudi Yanga ni kama vile ulikuwa unapiga hatua 100 ukashusha hadi hatua 10 chini. Kwa sababu we tayari ulishafika to the climax level.
Ushafanya makubwa sana.
Yaani Faisal alikuwa anamweka Aziz Ki nje. Anacheza dakika 70 chini ya Nasreddine Nabi, Aziz Ki ndo anaingia. Dakika za jioni Aziz ndo anaenda kumaliza pale. Anaibeba timu dhidi ya Kagera Sugar, dhidi ya Prisons, anaibeba mabegani hapa. Alafu still bado unapambania maslahi yako, unataka uongezewe mshahara, watu wanakuzungusha zungusha. Yaani paka unatoka pale paka sauti ya Rais Samia ndio inasikika. Ndio mchezaji anaruhusiwa kuondoka. Then leo eti bado watu wanakupetipeti kina Ally Kamwe eti tumwanze kumfollow wale walio unfollow wote, tuanze kumfollow Faisal Salum. Utakuwa ni ushamba tu. Yaani kama utavutwa na hiyo propaganda ndogo kwamba watu wanakupenda sasa hivi. Na hapo juzi tu watu walikuwa wanakuzomea wewe.
Wamemsamehe.
Maneno mengi tu unayasikia, bwana wewe hufai, wewe nini? Mpaka ukafunga mdomo. Lakini leo eti naongea vizuri na Engineer Hersi. Utakuwa una msimamo. Mchezaji lazima uwe na msimamo. Wewe mwenyewe lazima uwe na mipango yako. Baada ya miaka kadhaa nataka niende sehemu fulani. Baada ya miaka fulani nataka niende Ulaya. Baada ya yule tayari alishatabiriwa na Amunike, kocha wa timu ya taifa kutokea Nigeria, alikuja hapa akasema Faisal anaweza akacheza Barcelona. Nimetoka kusema Faisal anacheza timu yoyote. Ni yeye tu kuamua leo mimi naamua kuondoka. Unaelewa vizuri? Kama ataamua kurudi Young Africans, ni ile kushuka. Unaenda kushindana nini? Yaani domestic, mataji ya nyumbani washapata sana. Robo finali Ligi ya Mabingwa Afrika, then what? Sijui kuondoka na medali, then what? Wewe unanufaika na nini? Klabu ndio inanufaika. Yaani kitakachonufaika ni klabu, sifa ya klabu ndio iko pale. Wewe utapata nini? Nenda ukatengeneze, go and create your own empire. Yaani katengeneze empire, himaya yako. Bwana mimi nimetoka Aston Villa kama Samatta. Nani leo anamgusa Samatta kwa utajiri? Ni hivyo tu, waongei. Yule mwamba akisema leo yeye ndio tajiri namba 1 Afrika Mashariki kwa wachezaji.
Kwa wachezaji.
Kwa wachezaji, sio wafanya biashara. Nani anamgusa? Unaelewa? Kwa hiyo lazima kuna wakati wachezaji watengeneze mindset ya kuwaza mambo makubwa, yani kufikiria mbali, sio kufikiria tu hapa Yanga na Simba ili iweje? Yaani nicheze tu Simba, nicheze tu Yanga, nicheze tu Simba, nicheze tu Yanga, ili iweje? Cheza, ukiona kipaji chako kinaruhusu, ubora wako unaruhusu, go. Nenda mbali kaonyeshe huko. Novatus anakula hela ndefu. Miroshi. Sasa niambie Miroshi anafanya vitu gani zaidi ya Faisal Salum? Lakini anakula pesa ndefu kule, sio? Why wewe usitengeneze na wewe ndoto zako ukafulfill ndoto zako huko nje? To me, akirudi Young Africans finished. Faisal ameisha, ndo amekwisha, hatutaona tena Faisal akaibuka tena. Akaenda Simba, ndo hivyo, ndo choice ambayo pengine mimi nampa. Kama Simba pia sitamani arudi, sitamani aende Simba, lakini kama atataka mafanikio, it's better aende Simba kuliko kwenda wapi?
Kwenda Yanga.
Kwenda Yanga. Hicho ndicho ambacho mimi naweza nikamshauri, kwa sababu Simba wanatengeneza kikosi, wana project ya miaka 3, timu haitakuwa na heka heka kama ambavyo iko Yanga. Na Yanga ina wachezaji wengi, watakuwa wanagawana vipindi. Akienda pale Simba nafasi ya kudumu iko, lakini pia kuna nafasi ya kuruhusiwa kwenda popote pale unakotaka kwenda. Sijui umenielewa vizuri. Nimemaliza.
Neno lako la mwisho?
Nawapenda Sanga TV, endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kushare. Hii video hii unaweza ukashare kwa watu wengi kwenye magrupu ya WhatsApp ikasambaa zaidi kwa ajili ya kusaidia vipaji vya Tanzania.